Naam, baadhi ya watu ambao wapo katika ndoa huwa hawafanyi vizuri katika kufikishwa kileleni hususan kwa wanawake. Kwa hiyo nimeweza kusogezea hatua ambazo utaweza kuzifuata ili uweze kufikishwa kileleni wakati unapokuwa unashiriki tendo la ndoa na mwenza wako. Ni vizuri zaidi kujua kwamba wanawake wengi ambao wapo katika ndoa, wengi wao ama mahusiano, wengi wao huwa hawafikishwi kileleni. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kutambua kwamba kuna vipengele ambavyo unatakiwa kuweza kuvifuata ili iwe njia rahisi ya wewe kuweza kufika kileleni, wewe mwanamke, wakati unapokuwa unashiriki tendo la ndoa. Jambo la kwanza, usikubali mumeo aingize uume hajakuandaa vizuri. Ni vizuri kutambua kwamba hakikisha kabla ya mwanaume hajafanya tendo lolote au kuingiza uume katika uke wako, ni kwamba hakikishe wewe umeandaliwa vizuri. Kwa hiyo hakikisha kabla mumeo hajaingiza uume, hakikisha umeandaliwa vizuri. Namba mbili, hakikisha umechezewa kisimi na mashavu ya uke. Unapochezewa vile itakufanya uweze kutengeneza uteute ambao utapelekea uweze kufika kileleni kwa urahisi zaidi na kwa haraka zaidi. Namba tatu, zungusha kiuno taratibu ukiwa unafuata uume unapoenda. Unapokuwa unafanya hivi, inakuwa ni njia rahisi ya wewe kuweza kufika kileleni kwa haraka zaidi na kwa wepesi zaidi.
Hey,
Namba nne, wakati unapofanya chezea kisimi vizuri na kwa ufundi.
ni jamaa wasina umoja awonayo chibao,
Unapokuwa mwanaume anaingiza uume, hakikisha unachezea uume katika au unachezea kisimi katika wakati mwanaume anapokuwa anafanya hivyo.
ni jamaa wanayowachibukao nyawachibalage nasukoza wachibalage
Na namba tano, ubane uume katika kama unabana mkojo. Unapokuwa unafanya hivi, itafanya uweze kufika kileleni kwa urahisi zaidi na kwa haraka zaidi.
awachimunda kasise.
Kwa hiyo ni vyema zaidi kufanya hivi ili iwe njia rahisi ya wewe kuweza kufika kileleni kwa haraka zaidi.
Ni jamaa wakaise kimya.
Namba sita, ukiwa binti na ambaye hujaolewa, njoo DM nikufundishe kwa vitendo ili uweze kujifunza zaidi. Kwa ushauri zaidi na video za kufanya mapenzi, nitumie ujumbe wa WhatsApp kwa namba 0713728736, utajifunza zaidi.